Ejilukumena kweshiye munun, ejile munumbu heluele. Eshemuhanu kwebenu, eluwechenu shamunube. Ele ulwe dutayulu, elilu idikudele. Eshemunambu elueche, eshwachishili, eshemukunjuena, eshemuena, elemuheluano, eweju elueno, I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice.
Makamanda, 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 makamanda. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka tutamke neno moja kwa imani alafu tutaendelea. Amen.
Amen.
Ukirejea Yohana 11 ule mstari wa 41, neno la Mungu linasema hivi. Anasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umesikia. 42 anasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili, hapo ndo kuna ufunguo wa mvua kutiishwa. Tuendelee na mkutano.
Amen.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, nalisema haya ili wapate kusadiki na kuamini. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa kuwa hali ya hewa hii inatiishwa kwa ajili ya makutano yaliyokusudiwa kukusanyika mahali hapa jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kama ilivyokuwa kipindi kile cha Lazaro wakati amefufuka, kwa ajili ya makutano waliokuwa waamini, Bwana ulitenda, nasi tunatangaza kwa ajili ya mtu mmoja aliyekusudiwa kuokoka hapa Matundasi, mvua nyamaza kwa ajili ya nafsi moja, mvua nyamaza kwa ajili ya mkutano huu, mvua nyamaza kwa jina la Yesu. Amen. Makamanda, mnaweza mkaendelea na ufunuo, lakini tushamaliza.
Shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena. Luwe, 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 luwe Yesu luwe, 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 luwe Yesu luwe, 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 luwe Yesu luwe. Haleluya. Kwa sasa, inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, inua, inua. Ale na iwe iwe, shangwe na iwe iwe. Akichafua na baada ya hapo tunahubiri. Kwa hiyo mama nani, kama utajisikia kuja wewe njoo, kwa sababu unayeteseka ni wewe na wachawi, ila yupo Yesu ambaye aangalii mvua. Hebu njoo moja kwa moja katika viwanja hivi vya EA.
Kwa mfano, mti umekuziba, si ukuje hapa nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba utulivu wako mtoto wa baba. Naomba utulivu wako tusikie maneno ya Mungu. Na kuna mtu ni muda wa neno anaongea na jirani. Kwani wewe uelewi kipi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ambacho uelewi kipi kama ni muda wa neno? Kama unioni, wewe sogea tu hapa tuonane. Hapo na hapo injili itakuwa tabu, utaelewa utaamini. Wewe njoo tu tuonane. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 5 mstari wa 8. Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu alionyesha pendo lake. Alionyesha pendo lake kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wameshahubiri, leo ni siku ya 4 sasa. Nitaenda moja kwa moja. Tunaelewa Mungu ndiye Mungu aliyemuumba kila mtu duniani. Ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu tu aliyemuumba kila mtu duniani. Sisi tumetokana na Mungu. Adamu na Eva waliporuhusu kutenda dhambi kwenye bustani ya Edeni, dhambi ikaingia. Kwa upendo wa Mungu anasema huo upendo ulidhihirishwa kwetu kwa Yesu kutolewa kafara kwa ajili yetu. Haleluya. Ni upendo tu, upendo wa Mungu pekee. Anasema kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kumbe tunautambua upendo wa Mungu kwa sababu alimtoa mwanao pekee Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu. Naomba unitazame. Bwana Yesu asifiwe. Si unitazame tu. Okay. Anaendelea anasema tulipokuwa tungali wenye dhambi. Nitaanza kusoma mwanzo. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kumbe Yesu alikufa wakati gani? Ni wakati gani Yesu anakuja duniani kutusaidia? Ni pale ambapo tuna dhambi. Ni wakati gani sahihi ambao unamfaa sisi tumpokee Yesu? Ni wakati ambapo hali yako ya moyoni haiko sawa, vile unavyojiona, huo ndio wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kumpokea Yesu ni ule wakati ambao unajihisi hukumu, ni ule wakati ambao unahisi mbona kuna mahali napelea. Yesu aliletwa duniani, Yesu anakufa duniani, anakufa duniani tukiwa bado tungali wenye dhambi. Na wakati wa kumpokea Bwana Yesu ni ule wakati ambao moyoni mwako unajihisi una dhambi. Huo ndio wakati sahihi wa kumpokea Bwana Yesu. Hatusubiri kuwa perfect, hatusubiri kuwa 100%. Ule wakati unajiona umepelea, huo ndio wakati sahihi wa kumpokea Yesu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuja duniani ule wakati ambao sisi tumepelea. Hatuhitaji kuwa sahihi. Unaimba kwaya ndio hujampokea Yesu. Hauhitaji kukamilika ndio upokee Yesu, ila unamhitaji mpokee Yesu akukamilishe. Bwana Yesu asifiwe. Hali yako ya moyoni hivyo, huo ndio wakati sahihi. Huhitaji kubadilika kwanza, kwa sababu hata Yesu ili atolewe katika maisha yetu hakukuhitaji ubadilike kwanza. Alihitaji aje kwako, aje duniani tungali wenye dhambi. Wagalatia 6:7-8.
Ndio mama nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kipanda unachokipanda leo utakivuna kesho. Kama ambavyo tunaenda shambani tunapanda mbegu na lazima tuvune. Yaani ni hivyo hivyo, unachokipanda leo utavuna hicho hicho. Unatudanganya, unaimba kwaya, kumbe unamchukia jirani yako, unamchukia mtu wa nyumbani mwako. Mdada anaishi nyumbani kwako unamchukia, rafiki yako. Unachokipanda hicho hicho utachokivuna. Asikudanganye mtu, Mungu anaona. Anasema msidanganyike, Mungu hadhihaki. Chochote utachokipanda leo hicho hicho ndicho utachovuna. Sema amen. Sema amen. Anasema maana yeye apandaye katika mwili wake ya mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio maana nzima ya kupanda katika mwili. Chochote unachokifanya, kazi ya msalaba haitaki tudanganye. Unapodanganya, hiyo ni mbegu. Usijali, utapata mavuno. Taratibu, ni swala la muda. Hey, swala la muda. Yaani unajiwekea, hamna shida. Ni swala la muda tu, utavuna katika mwili wako, utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya nje ya mapenzi ya Mungu, nje ya kazi ya msalaba, unapanda katika mwili. Cheki Biblia inasema nini kuhusu kupanda katika mwili. Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Uharibifu ni nini? Unataka kuelewa? Kamuulize Adamu na Eva walipochokoza walichopanda Yake akapanda magugu katikati ya ngano. Nimekwambia unachokipanda ndicho utachovuna. Anayepanda katika mwili, hey, yani unajua kuna watu wameokoka wanapanda katika mwili afu wanatuetie. Na kuna watu hawajaokoka wanapanda katika mwili wanajifanya hawaelewi. Hamna shida. Hey, hamna shida. Tuendelee sasa. Hapo ulikuwa ni mfano wa Yesu. Anasema hivi, hao watu walipolala adui akaja akapanda magugu. Sio wao walipanda. Adui alikuja aliwapandia. Aliwapandia. Naomba utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pigeni. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane watoto wa baba. Angalia watu walipanda ngano, cheki walichovuna. Wakavuna ngano na magugu. Si walipanda? Ni kanuni, ukipanda wachawi na hao waabuduo sanamu, waongo wote. Sasa huyu mtu alipanda woga, analetewa injili. Sio unanisikia hapo unapo umekaa kwenye kochi, unaota wingu huko nyumbani kwako. Na funuliwa. Sasa mstari wa 12 Biblia inaendelea inasema. Anasema hivi, mstari wa 12, hiyo neema. Unaona kabisa haya ndio maisha ya kawaida. No, no, no. Yesu akiingia anabadilisha. Sio kila mtu anaishi hivyo. Na kuhakikishia wewe hapo unamhitaji Yesu. Hauhitaji kwenda kwenye mazoezi mpaka sasa hivi. Unamhitaji Yesu, si unaelewa? Yaani mpaka hapo uhitaji kwanza kuzuia ibada, unamhitaji Yesu. Akishaingia anasema hiyo neema ya Yesu kuingia kwenye maisha yako, ikiingia hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya. Okay. Huo ubaya. Huo ubaya. Huo ubaya. Huo ubaya. Unatoka, okay. Ubaya unatoka sehemu mbili. Kuna mtu ubaya unatoka ndani yake na mwingine anatakiwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unanielewa? Si unanielewa? Unaniona kwanza? Au Bwana Yesu asifiwe. Wewe au uko nyumbani sasa unapika mahindi. Unanielewa kwanza? Nina watu hapa. Nina watu. Okay, nimewaona kweli wapo. Sasa ubaya upo sehemu mbili. Kuna ubaya ambao unatoka ndani yako. Yaani ukikutana na mtu tu unamchukia. Yaani unamchukia, hauna sababu ya kukua. Tangu toka dada kwa watu kameingia kwako unakanunia. Ukitoka hapo naimba na kwaya. Hey, hey, hamna shida utavuna, ni swala la muda. Hey, ni swala la muda rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ubaya unatoka kwa mtu. Kuna watu yaani sio kwa, yaani anajisikia tu kufanya vitu vya ajabu. Mwingine hata hapendi. Rafiki yangu, neema ya Mungu imefunguliwa. Hiyo iwako wanadamu. Sija kila aina ubaya. Ukipata hiyo neema, haupo ubaya utatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ubaya tunatakiwa. Mchawi kakuzumu tu uko mbali, anasema hamna shida. Yaani uko hivi hulali. Hey, amefunga watoto ni kama walikuwa wanaenda vizuri, lakini sasa hizi uelewi. Ubaya umetakiwa na watu. Unahitaji neema ya Mungu. Yesu akiingia kwenye maisha yako, nakwambia atakufundisha namna ya kukataa ubaya. Neema ya Mungu imefunguliwa. Hiyo inaokoa wanadamu. Ni hapa hapa. Mwambie jirani yako mambo tunamaliza hapa hapa. Hauhitaji kwenda, ni hapa hapa. Hapa hapa. Chunguza vizuri hiyo hali unayopitia. Watu tu wamoja wa chai amekaa huko anakutengenezea hali ya maisha. No, unamhitaji Yesu. Yesu akiingia anapindua huo ubaya. Yesu akiingia anabadilisha hali ya moyo wako. Una hasira sana. Wewe una hasira sana. Ukikasirika hapa tunakukoma. Unasema nimeumbwa hivi. No, Yesu akiingia ndani hahitaji muda rafiki yangu. Unatengeneza huo ubaya wa hasira iliyopitiliza inaisha. Biblia inasema, inaendelea inasema, hiyo neema ya wokovu inayoingia katika maisha yetu, hiyo neema inatufundisha kukataa tamaa zote za dunia. Asifiwe. Sasa anaposema tamaa za dunia, kuna tamaa za fedha. Yaani kuna mtu ni kweli umeokoka, lakini hapo ulipo unadaiwa na watu watatu na una mpango wa kwenda kumkopa mtu ane na ulipe. Hey, ndugu yangu huhitaji kukopa tena. Wewe unamhitaji Yesu. Yesu akiingia hapa inaisha. Hey, inaisha. Hauhitaji hela tena, unamhitaji Yesu. Kuna watu wana tamaa ya fedha, yaani kila kitu hela kwanza. Nakwambia rafiki yangu, nakwambia hauhitaji hela nyingine mpaka sasa. Unamhitaji Yesu aingie kwanza, akate hiyo tamaa. Hiyo neema ya wokovu imefunuliwa. Hiyo neema inakufundisha kukataa tamaa za dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Ndio. Hadi sadaka unahesabu sadaka unaiba. Uhitaji hata kuendelea kuhesabu sadaka, unamhitaji Yesu kwanza. Akiingia hiyo tamaa na kuambia anachoifanya, anaifanya kitu mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unafunguliwa. Okay? Tunaendelea. Biblia inasema hiyo neema ya wokovu ikiingia inakupa kuishi kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuishi kwa kiasi, mfano kuna watu ni wakali. Yaani kuna mtu ni mkali ni mkali tena. Akawa mkali akazidi kuwa mkali tena. Yaani ni mkali ni mkali. Ndugu yangu, hey, yaani unahitaji hata kuishi zaidi. Bwana Yesu akiingia anakupa kiasi. Bwana Yesu akiingia anakupa kiasi. Yaani kuna mtu ni mchoyo, nya kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akiingia anakutengeneza. Wewe uniangalia huku. Yaani si unisikia huku? Kina mama nani, Bwana Yesu asifiwe upande huo. Nitazame watoto wa Baba.
Sema tupone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa Bwana Yesu akiingia kwenye maisha yako, moja ya kitu anakupa kiasi. Yaani kuna mtu akipata hela, yaani ni mpaka aishe, haelewi inaishaje, ila mpaka aishe hajafanya chochote. Yaani uelewi, imeshakuwa too much. Ngoja nikwambie, huhitaji kupata hela tena, unamhitaji kumpata Yesu. Yesu yuko hapa. Nakwambia ukimpokea Yesu leo, unapotoka hapa, rafiki yangu, ulikuwa huwezi kutunza hela. Yaani umekaa kila siku utunzi hela na unasema tu ni kawaida. Wewe unamhitaji Yesu. Ulipomruhusu Yesu, ulimruhusu tu moyoni mwako. Yaani kuna namna ulimruhusu, amekaa kimchongo mchongo sana kwako. Ngoja nikwambie, ukimruhusu leo in serious way, akifika anakupa hekima, anakupa kiasi cha kutunza hela. Wewe umekaa unaona kawaida, unachukulia mambo rahisi. Sisi wanawake tuna mambo mengi. Acha haya mambo yapo. Ukimpokea Yesu, anaachia hekima ya kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Okay.
Sema tupone.
Biblia inaendelea inasema, hii neema ya wokovu ukipokea ndani ya maisha yako, anasema inakufundisha. Inakufundisha na inakupelekea kuishi kwa haki. Haleluya. Haki ni nini? Haki ni kupewa unachokistahili au kutoa unachokistahili. Ngoja nikwambie rafiki yangu, huwezi kupata chochote unachokistahili katika dunia hii nje ya Yesu. Yaani kuna shamba lako limeibiwa, yaani umetapeliwa kabisa. Rafiki yangu, unahitaji kubadilisha mwanasheria, wewe unahitaji Yesu. Akiingia mwanaume analeta haki ya shamba lako. Akiingia mwanaume, hiyo ndoa yako ni kweli uielewi. Akiingia mwanaume, akiingia mwanaume anakupa kile unachokistahili. Bwana Yesu asifiwe. Mno, unamhitaji Yesu, unahitaji wokovu. Ukiingia kwenye maisha yako, Mungu anakupa haki juu ya pesa zako. Unaweza kupata unachokistahili kwa habari ya kipato chako. Mungu anakupa neema, anakupa haki juu ya watoto wako. Ni watoto wako umewazaa, lakini wanakuwa vile wanavyotaka kustahili. Ni kwa sababu Yesu ameingia maishani mwako. Wewe umekaa tu unaona watoto wako wapo hapo tu, tabia hazieleweki na unatulia. Ndugu yangu, solution ni moja. Biblia inasema akiingia anakupa kinachostahili juu ya watoto wako. Yesu akiingia leo kupitia wewe, anafika hadi huko. Wewe unadhani Yesu ni wa kuimbia kwaya tu? Hey, ndugu yangu, Yesu sio hiyo. Akiingia mwamba, akiingia, mwambie mwenzio akiingia. Akiingia mwamba, hey, ndugu yangu anakichafua. Yaani kuna mtu mmoja ni kama eleweki anashikilia pesa zako. Wamekutapeli. Rafiki yangu, vikoba vimekutapeli. Wewe unamhitaji Yesu. Akiingia huyo mama nani alokula pesa, utaamini. Bwana Yesu asifiwe. Watu unadhani Yesu ni wa kuimbia tu sifa? Haya, kazana na Yesu akuimbia sifa, wewe popote. Unamhitaji Yesu leo. Aingie kwenye maisha. Yaani umetapeliwa rafiki yangu. Wewe unamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Sema tupone.
Haleluya.
Amen.
Okay, Biblia inaendelea inasema.
Ndio.
Ndio maisha. Okay, tuendelee.
Ndio.
Anasema hiyo neema ya wokovu ikiingia inakupa utauwa. Kuwa mtauwa ni hali ya kufanya mambo yako hali ukimpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtauwa unafanya mambo yako, lakini yote katika yote unampendeza Mungu. Kuna kitu chochote unafanya, kuna namna unatamani kumpendeza Mungu lakini haufiki. Kuna namna unasikiaga Yesu yupo lakini hawezi kumpendeza Mungu. Ndugu yangu, unamhitaji Yesu.
Maisha yako haijalishi ikoje, rafiki yangu, haijalishi ikoje, Bwana anabadilisha, Bwana anabadilisha. Unatamani kumpendeza Mungu kwenye kazi yako, ndugu yangu, huhitaji kuumiza watu, unamhitaji Yesu. Yesu akiingia anakupa moyo wako kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niendelee, naona muda wangu.
Sema tupone.
Yohana wa kwanza 4:9.
Ndio.
Biblia inasema katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanae peke yake ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Ngoja nikwambie, Yesu anaingia kwenye maisha yetu, ndio. Ni kweli tunapokea wokovu ni kwa sababu Bwana Yesu alitupenda. Haipo sababu nyingine inayotufanya sisi kupokea wokovu, ni kwa sababu Bwana Yesu alitupenda. Kwa sababu Bwana Yesu alitupenda akamtoa mwanae msalabani, lengo ni moja, ili tupate uzima katika yeye.